Sisi tumepoteza ndugu zetu, alafu wewe unakuja kutuletea masiala. Huu muda sio wa vituko, huu muda sio wa kufanya content, huu muda sio wa kusema eti niandike kitu fulani. Kukaa kimya nalo ni jibu.
Maana hadi kuna kauli inasemaje ile kwenye katika Biblia, acha wafu wawazike wafu wao. Wewe muda wote unampost marehemu. Hiyo posti moja. Fanya kazi wewe, kama kuchekesha kumekushindwa, umemwona wewe saizi sijui muda wote peji yako ni majeneza matupu. Amua moja, andika bwana, mimi saizi sichekeshi, saizi mimi ni mposti vitu vya hivi. Mimi sana yangu saizi inahusu mambo ya nini? Mambo ya vifo. Basi
Si, kwanza mimi kikawaida siwezi nikabishana na mtu ambaye hana meno yaliyokamilika. Cha kwanza, yaani meno tu hayajakamilika, akili itakamilika vipi?
usitafute huruma. Alafu na hilo swala kusema eti kwamba sijui eti unataka kupigana mimi, mimi sikushauri ndugu yangu. Mimi sipiganagi, ila nikipigana mimi nashinda. Unabisha, muulize Ankonzala. Sawa, au uliza watu wote ambao wameshawahi kujaribu kupigana na mimi. Muulize Chatumandota, muulize Chesco, sawa, muulize nani tena, muulize Mboneke. Yaani mimi sipiganagi, lakini nikipigana tu. Muulize Batista, muulize nani tena, huyu nani mwingine nani na mdogo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
BIBICHALA kwa wasionijua, niliposti jana kwamba wachekeshaji nao wamehamia kwenye kundi la unafiki na kujipendekeza tuseme, wanajipendekeza. Lakini cha kushangaza mwanangu kabisa Mr. Mwanya akaja kuandika hivi: huruma sio malezi, kazi fanya kazi, usijifanye mwanaharakati, wewe ni BIBICHALA mtu wa vituko. Sikiliza nikwambie wewe Mapengo, umesikia wewe Mapengo, sawa? Wewe si, kwanza mimi kikawaida siwezi nikabishana na mtu ambaye hana meno yaliyokamilika. Cha kwanza, yaani meno tu hayajakamilika, akili itakamilika vipi eh? Unajiita Mr. Mwanya, yaani meno tu hayajakamilika, alafu nataka kubishana na sisi. Sisi tumepoteza ndugu zetu, alafu wewe unakuja kutuletea masiala. Huu muda sio wa vituko, huu muda sio wa kufanya content, huu muda sio wa kusema eti niandike kitu fulani. Kukaa kimya nalo ni jibu. Si unaelewa vizuri we Mapengo, Mr. Mwanya eh? Mpungufu wa meno mdomoni, akili itakamilika vipi? Mimi nataka nibishane na mtu ambaye amekamilika meno, amekamilika na akili, ndo aje kwamba tubishane. Sio kwamba eti mtu kwa sababu umeshiba miogo ya Tabata, sio miogo ya Mlimani City, sio miogo ya Sinza, unakuja kucomment tu kirahisi rahisi. Ulizia historia yangu kwamba piga hata jifunza hata kwamba wapige hata watu wa Tunduma waambie BIBICHALA ni nani, watakupa historia yangu, alafu utasema kwanza mimi kwanza hata ukisema uweke ulingo mimi nakukanda vibao, sababu huwezi ukanishinda. Na kupiga kuanzia kwenye meno, napunguza meno yanakuwa mianya miwili. Si unaelewa vizuri? Naomba tuheshimiane. Ukishindwa kuniheshimu nitachukua heshima yangu kilazima. Niheshimu ni kuheshimu. Mtu yuko kwenye majonzi, mtu kapoteza ndugu zake, wewe unakuja kucomment huruma sio malezi, si nini, fanya kazi, we mtu wa vituko. Vituko vinahusiana nini eh? Sawa, ni mtu wa vituko, lakini hutaki kuleta vituko kwenye jambo la serious. We Mapengo, sawa? Ukiwa msanii jielewe, jitambue, jua unaoishi nao wakoje, jua hiki kitu nafanya kwa wakati gani, si unaongea ongea tu kwa
Kama umeshindwa kufanya kazi, acha kufanya hicho unachokifanya. Sawa? Muda wote sisi kwenye peji yako unaposti msiba, msiba, mdogo wangu umeniumiza, mdogo wangu umeniumiza. Tuoneshe chatting the way ambavyo ulikuwa unamjali au kumhudumia hata kwa hospitali wa mdogo wako. Posti mtu kwa sababu tu ni mdogo wako. Kwanza ulikuwa umjali, wanalalamika ndugu yao umewatenga. Sawa, umejipata mwenyewe huku mjini unafanya maisha yako, mtu kafariki ndio unatake advantage. Mtu mwenyewe hata hana mtandao, unazua tu taharuki. Muda wote unamposti, muda wote. Yaani kwa sababu unapata comment nyingi, unapata like nyingi, unaona kama sasa ndo advantage ya kuendelea kumuua huyo mtu ambaye tayari ameshafariki. Usitafute huruma, ndio maana nakwambia huruma soma malezi, fanya kazi. Sawa. Ndio maana hadi kuna kauli inasemaje ile kwenye katika Biblia, acha wafu wawazike wafu wao. Wewe muda wote unamposti marehemu. Hiyo posti moja. Fanya kazi wewe, kama kuchekesha kumekushindwa, umemwona wewe saizi sijui Muda wote peji yako ni majeneza matupu. Amua moja, andika bwana, mimi saizi sichekeshi, saizi mimi ni mposti vitu vya hivi. Mimi sana yangu saizi inahusu mambo ya nini? Mambo ya vifo. Basi usitafute huruma. Alafu na hilo swala kusema eti kwamba sijui eti unataka kupigana mimi, mimi sikushauri ndugu yangu. Mimi sipiganagi, ila nikipigana mimi nashinda. Unabisha, muulize Ankonzala. Sawa, au uliza watu wote ambao wameshawahi kujaribu kupigana na mimi. Muulize Chatumandota, muulize Chesco, sawa, muulize nani tena, muulize Mboneke. Yaani mimi sipiganagi, lakini nikipigana tu. Muulize Batista, muulize nani tena, huyu nani mwingine nani na mdomo mdomo. Muulize Mandonga. Yaani mimi nikipigana mzee, mimi sikopeshi. Sasa kama unajua mimi nachekesha au kama unaona kama mimi ni maisha malaini au unaona kama mimi ni mzuri, njoo tena. Afu ndo utajua kwamba sisi sio stori zetu, sisi hatuchekeshi babu. Jatoka bado mshamba. Kuhusu matusi, tunajua kuna matusi saizi ambayo yapo automatic. Ndio maana juzi niliposti ile picha nyeupe tu, yani sijafanya chochote wala sijaonekana, lakini matusi ya kutosha. Kwa hiyo kuna matusi ambayo yapo automatic. Ila point ya hii video pia nilikuwa nataka nimalizie kitu kimoja. Hivi nyinyi mnawezaje kumuonelea mtu huruma, sawa, na kumjazia comment nyingi kwamba pole pole jamani pole. Mtu hajapiga picha na marehemu ya pamoja, hana picha ya pamoja na marehemu, afu anasema ni mdogo wake, ndugu yake. Kachukua picha huko, kaenda kwenye sijui ndo nini ile ya kueditia ile photo editor sijui, katafuta kamsalaba kako wapi, kambandika usoni, sawa, ka edit mwanga, kaja huku Insta katafuta wimbo mzuri wenye ambao unatoa machozi, kaupachika pale, afu kaandika kirefu, kaona comment zimefika 200 300, kaja tena katafuta tena content nyingine na nyingine tena, anazungumza sijui uchungu, sijui tumempoteza, sijui nini. Jamani, BIBICHALA fanya kazi babu. We vipi? Au mbibi umezeeka, huna nguvu ya kufanya. Hamna kitu kama hicho babu. Usitafute huruma huruma hapa, unatafuta tafuta huruma huruma, mtoto kimu unataka kuonela huruma. La.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.